Mheshimiwa Nyamoga, Mheshimiwa Mkundi. Mheshimiwa Mkundi hayupo. Mheshimiwa Shabiby.
Mheshimiwa, nipo.
Okay.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na nafasi hii niliyopata ya kuweza kuchangia hoja hii. Lakini pili, nachukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Kilolo kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya ya miradi mingi ambayo inatekelezwa katika jimbo la Kilolo. Miradi ni mingi, siwezi kutaja yote, lakini kubwa zaidi barabara ya kutoka Iringa mjini hadi Kilolo kwa sasa inajengwa, mkandarasi yuko site na tunashukuru sana. Pamoja na barabara pia iko miradi mingine mingi sana ambayo yote kwa ujumla wake tunaishukuru serikali kwa kazi nzuri inayofanyika. Jambo la pili, nipende kuwapongeza ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wote kwa kazi nzuri wanaofanya na kwa utekelezaji wa mambo mengi tunaona kazi zao, na kwa kweli tunawapongeza, nawapongeza mawaziri wote na waziri senior dada yangu Jenista kwa kazi nzuri na manaibu wako, tunakupongeza na tunakushukuru kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya. Naomba nichukue nafasi hii kuzungumza mambo mawili muhimu ambayo nadhani yanaweza kusaidia ustawi wa taifa letu, lakini pia kwa maeneo ya kwetu. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuzungumzia ni swala zima la upelekaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa TARURA lakini pia kwa TANROADS. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye miaka ya nyuma tulikuwa na utaratibu mzuri ambapo barabara hizi zinatangazwa mapema. Ikifika mwezi Januari au mwezi wa pili basi barabara zinatangazwa, na hii ilitokana na kwamba maeneo yenye mvua kama majimbo kama Kilolo, Mufindi na maeneo mengine, barabara zinatakiwa zianze kutengenezwa mwezi wa 7. Halafu ikifika mwezi wa 10 mvua zinaanza, kwa hiyo tunakuwa tumekamilisha. Mwaka jana jambo hili halikufanyika kwa sababu kulikuwa na kitu kinaitwa NeST, ni mfumo wa manunuzi ulikuwa unabadilishwa, kwa hiyo ukavuruga utaratibu wote na barabara hazikutangazwa mapema. Kilichotokea ndicho hiki tunachokiona sasa, barabara nyingi zimeharibika kwa sababu hazikutengenezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ombi langu ni kwamba mwaka huu serikali ijiridhishe kama barabara zimekwisha kutangazwa tayari kwa ajili ya kuanza kujengwa mwezi wa 7 kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka mingine. Hii imesababisha barabara nyingi sana kuharibika, na nikitoa tu mfano kwenye jimbo langu, barabara karibu zote nyingi zimeharibika. Barabara nimeitaja hata asubuhi ya kutoka Idete Kidabaga Kilolo haipitiki, imefungwa. Barabara ya kutoka eneo la Ukwega kata nzima imejifunga na hakuna kupita. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo ya kata ya Ukumbi barabara zote zimejifunga, ukitaka kupita hata kutoka Kilolo kwenda Pomerini kwenda Mwatasi zote zimejifunga. Sasa hii imetokana na kwamba kuchelewesha kutangaza, halafu hakui na wakandarasi wapo lakini hawezi kupeleka vifaa kwa sababu mvua zinanyesha. Jambo hili naomba sana wakati wa muda wowote ambapo mtalijadili, fedha za barabara zipelekwe mapema, lakini kibali cha kuzitangaza kitolewe sasa hivi, ili wakati tutakapomaliza kupitisha bajeti ile asilimia inayotakiwa kwenda mapema iende na barabara zijengwe mapema, na izingatiwe kwamba haya ni maeneo yenye mvua na kwa hiyo yanahitaji fedha mapema, ili kuhakikisha kwamba tunakidhi yale tuliojiwekea na ili kuondoa kero, kwa sababu barabara ni kero kubwa na ndio inayozuia uchumi kwa kiwango kikubwa. Mifano ipo mingi kwa uchumi. Kwa mfano wa misitu, badala ya kuuza mti kwa shilingi 15,000 hadi 20,000, barabara ikiwa mbovu mwananchi anauza kwa shilingi 2,500 ili mtu aweze kuvuna achane mbao, na hii inamrudisha nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo tunapoomba sana kwamba hata hiyo fedha kidogo iliyopo ipelekwe mapema, tunataka uchumi wa haya maeneo uweze kukua na wananchi waweze kufaidi, lakini pia kuondoa kero nyingi ambazo sasa hivi tunazipata kwenye hayo maeneo. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumzia Na ambalo nadhani hatujali exploit vizuri na labda waziri wa mipango anaweza akalichukua na kuliangalia, ni kuhusu biashara ya kaboni. Sasa maeneo mengi Tanzania ina misitu takriban hekta milioni 48. Ninataka nitoe mfano mmoja tu wa wilaya ya Tanganyika. Vijiji 8 vinapata shilingi, mwaka jana vimepata shilingi bilioni 8. Halmashauri nyingi zinapata shilingi bilioni 2, bilioni 3. Vijiji 8 kwa kufanya biashara ya kaboni vimepata shilingi bilioni 8. Mwaka huu wanatarajia shilingi bilioni 14. Vijiji 8. Kiasi kikubwa cha misitu Tanzania ikiwemo misitu ya Kilolo haivunwi kaboni wala hatuuzi kaboni, ambayo ingeweza kuwapunguzia nyinyi serikali gharama kubwa ya kupeleka fedha kwenye halmashauri. Tatizo liko kwanza kwenye utaalamu, kwa sababu tunahitaji wataalamu. Pale TAMISEMI amewekwa mtu huyu mmoja kwa ajili ya biashara ya kaboni, na huyo mtu mmoja mwenyewe utaalamu wake ni wa kujifanyia juhudi yeye mwenyewe. Kunafanyika makongamano ya biashara ya kaboni, hawapelekwi wataalamu wowote. Halafu hata hizo bilioni 8 na 14 tunazozipata zinatokana na mtukati, yani sisi yule mnunuzi ni wa sita kutoka sisi ndio tunapata bilioni 14. Hebu fikiria, nyinyi mnafahamu biashara watu kati, kama sisi ni wa sita, kama sisi wenyewe tungeuza tungepata shilingi ngapi? Sasa hii nchi ingeweza kuwa na uchumi mkubwa sana kama serikali ingetenga kitengo maalum pale Wizara ya Mazingira ambapo hao watu wanaofanya biashara ya kaboni wamewekwa. Kakiangalieni kile kitengo kina watu wangapi, kina wataalamu wangapi wa nchi hii wanaoweza kujadili biashara ya kaboni, wanaoweza kuwatafuta wanunuzi halisi wa biashara ya kaboni, wakakaa wakanegotiate. Nchi jirani zina wanunuzi na wanunuzi wanafahamika, wanakaa wanaonekana, mnaenda kwenye makongamano wanaonekana. Halafu wewe unatumia mtukati wa sita, wakati wewe mwenyewe kwenye makongamano unaenda na unawaona na wanajitambulisha, mimi ndio mnunuzi. Tukirudi huku tunawauliza wale watu wa Tanganyika wamekuja kwenye wanasema si wanunuzi hatuwajui, tunatumia madalali. Kwa nini nchi isiwe na wataalamu wa kuwatafuta watu halisi wa biashara hiyo kaboni, sisi wenyewe tukajadiliana nao? Mbona kuna nchi jirani wanafanya biashara moja kwa moja, hata tuende tujifunze wao wamewapataje, lakini wanajulikana. Kwa nini hatuoni umuhimu wa kuwekeza kwenye biashara ya kaboni? Hii misitu tunayoitunza ni ya nini kama hatuwezi kufanya? Na biashara hizi zina msimu, itaenda hii biashara itaisha, tutakuwa hatuja exploit hela yoyote. Wizara ya Mipango, tuambieni, hivi kuna kizuizi gani cha kuexploit hiyo opportunity ambayo duniani kwa sasa kote wanaizungumzia? Changamoto yake ni nini? Na mimi nazungumza hivi kwa sababu wana misitu peke yake ya serikali za vijiji tu, serikali za vijiji tu Kilolo ni zaidi ya hekta 54,000, lakini misitu ambayo Kilolo inayo ambayo sasa hiyo ingeweza kuingizwa kwenye soko ni zaidi ya 170,000. Hiyo ingeweza kuingiza fedha ambayo ni mara 15 ya hela ambayo wanakusanywa mamantilie, wanafukuzwa sijui watu gani. Tusingekuwa na haja ya kuhangaika na hizi hela kidogo, na fursa ipo, opportunity ipo, mifano ya halmashauri zinazopata tunayo, lakini tumekaa tunaangalia fedha kidogo tulizonazo. Kwa nini tusitumie brain tulio nayo Mungu aliyotujalia? Tunao wataalamu wazuri sana hii nchi. Kwa nini kisiundwe kikosi kazi kizuri cha wataalamu kitufanyie tathmini tunawezaje kunufaika na biashara ya kaboni kabla haijaisha, kabla hili soko halijaondoka? Hili ninatamani wakati wa majumuisho tupate majibu mazuri ya kuelewa hiki kitu kitafanyika lini, kwa sababu nina uhakika kina maslahi mapana kwa taifa letu, lakini na uhakika kingewapunguzia mzigo mkubwa wananchi wetu. Lakini hadithi za wafanyakazi wachache, wataalamu wasiokuwepo na wale waliokuwepo wasipokuwa na commitment kwenda kwenye makongamano na kuzunguka kwenye shopping mall na kurudi hapa wamenunua vitu vichache, tusingependa jambo hilo liendelee. Tunatamani kuona biashara ya kaboni inafanikiwa kwenye nchi yetu na sisi tunapata manufaa kama nchi nyingine. Tujifunze kutoka kwenye nchi nyingine, kwa sababu biashara ya kaboni ni uchumi, na sisi tunaotoka kwenye maeneo ya misitu tunajua tungeweza kunufaika kwa namna kubwa. Kwa kweli hili ni jambo ambalo ningependa lifanyiwe kazi na tuone jinsi gani tunavyoweza kunufaika na biashara ya kaboni. Baada ya kusema hayo, mimi leo nilitaka nichangie hiyo ili nione Kama pia hata leo sasa hamtasikiliza, maana ni mara yangu ya 4 kuzungumzia biashara ya kaboni, basi nitajua hamtaki wala hamtaki hizo fedha wala hamtaki kuexplore hiyo nani, lakini kwa machoni kwa Watanzania ninanawa mikono, tumeshaipigia kelele. Sasa ni kazi kwenu serikali, nyinyi kama mtaiacha iacheni, lakini sisi tumezungumza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante mheshimiwa, umechangia vizuri.